Wengi wetu hatujui historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maana tuliwakuta waasisi wetu wameshafanya zoezi hilo. Lakini je, unamjua bwana aliyetunga jina la Tanzania na namna alivyofanikiwa kupata jina la Tanzania? Huyu bwana aliyebuni jina la Tanzania ni Muhindi na dini yake ni Ahmadiyya Muslim Jamaat. Majina yake ni Muhammad Iqbal. Muhammad alizaliwa mkoani Tanga miaka ya 1944. Baba mzazi wa Muhammad alikuwa daktari huko mkoani Morogoro na aliitwa Dr. Dar. Alianza kuishi Tanganyika kuanzia mwaka 1930. Muhammad Iqbal alipata elimu yake ya msingi mkoani Morogoro katika shule ya msingi Aga Khan ambayo kwa sasa ni shule ya serikali, na baada ya hapo akasoma kidato cha kwanza mpaka cha sita katika shule ya Mzumbe. Aliwezaje kuingia kwenye shindano la kupendekeza jina la jamhuri ama kati ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar? Muhammad anasema alikuwa maktaba akijisomea gazeti la Tanganyika Standard ambalo kwa sasa linafahamika kama Daily News. Akaona tangazo linasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar unafahamika kama Republic of Tanganyika and Zanzibar, ambalo jina linaonekana ni refu sana. Kwa hiyo wananchi wote wakaombwa washiriki kwenye shindano la kupendekeza jina moja litakaloweza kuifanya nchi hiyo ikatamkika kwa urahisi na kwa ufasaha. Muhammad Iqbal aliamua kuingia kwenye shindano na hivi ndivyo alianza safari yake ya kubuni jina la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kwanza alianza kuchukua karatasi na kisha akaandika Bismillahi Arrahmani Arrahim, na hii ni kutokana na imani yake ya Kiahmadia. Baada ya hapo akaandika jina la Tanganyika na baada ya hapo akaandika jina la Zanzibar, halafu pia akaandika jina lake la kwanza yani Iqbal, na vile vile akamalizia kwa kuandika jina la jumuiya yake ya Ahmadiyya. Baada ya hapo akamrudia tena Mwenyezi Mungu na kumwomba amsaidie ili aweze kupata jina zuri kutoka katika majina hayo aliyokuwa ameandika hapo. Baada ya hapo Muhammad Iqbal alichukua herufi tatu kutoka Tanganyika, yani T, A na N, na kwa upande wa Zanzibar alichukua herufi tatu za mwanzo yani Z, A na N. Mpaka hapo ukiunganisha unapata neno Tanzania. Alivyoona hivyo akachukua pia herufi E, herufi ya kwanza katika jina lake la Iqbal, na akamalizia kwa kuchukua herufi A kutoka katika jina la dini yake ya Ahmadiyya. Kwa maana hiyo ukiongeza herufi hizi zote unapata neno Tanzania. Alipomaliza kuunganisha jina hili akalisoma jina hili kwa uzuri kabisa, lakini akajiridhisha pia kwamba akiongeza herufi hizo za mwisho yani E na A basi litaweza kutamkika kwa usahihi, na mpaka hapo likaweza kutamkika Tanzania. Lakini aliamua kuongeza herufi hizo baada ya kuona ama kutembea na historia ya nchi nyingi za Afrika ambazo mwishoni zilikuwa zikiishiwa na herufi hizo yani E na A. Mfano nchi hizo ni Ethiopia, Zambia, Nigeria, Tunisia, Somalia, Gambia, Namibia, Liberia, lakini pia Mauritania. Alivyoona hivyo akaamua apendekeze kuwa jina Tanzania ndio litumike kuwakilisha nchi hizi mbili, yaani Tanganyika na Zanzibar. Kwa maana hiyo jina la Tanzania limezaliwa kutoka katika majina manne ambayo ni Tanganyika, Zanzibar, Iqbal na Ahmadiyya. Muhammad Iqbal baada ya kupata jina hilo akalituma jina hilo kwenye kamati ya kuratibu shindano hilo. Baada ya muda mwingi kupita, baba yake na Muhammad Iqbal, Dr. Dar, alipokea barua nzito kutoka serikalini ikiwa inasomeka hivi: Represented by the Ministry of Information and Tourism, Tanzania, to Muhammad Iqbal in recognition of the achievement of choosing the new name for the United Republic of Tanganyika and Zanzibar, namely Republic of Tanzania, during the national competition day in 19th November 1964. I. A. Wakil, Minister of Information and Tourism. Barua hiyo kwa Kiswahili ilisomeka kama ifuatavyo: Utakumbuka kuwa miezi michache iliyopita ulituandikia na kutupa ushauri kuhusu jina jipya la Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na wewe pamoja na wananchi wenzio 16 ulishauri nchi yetu itwe Tanzania. Basi tunafurahi kukuarifu ya kuwa mshirikiane na mtakapoweza kufanikisha, basi kuna zawadi nono ambayo tumeweza kuandalia kiasi cha shilingi 200 na kuletea cheki ya shilingi 12 ikiwa ni hisa katika zile shilingi 200. Nashukuru sana kwa jitihada ya kufikia jina la jamhuri yetu. Barua ikasainiwa na Idris Abdul Wakil, waziri wa habari na utalii wa kipindi hicho. Sasa kwa nini Muhammad Iqbal anadai yeye kuwa ni mshindi pekee wakati barua ilishaonyesha washindi wengine 15 ambao nao waliweza kushinda? Jibu ni kuwa wakati wa kutolewa kwa zawadi hizo hakuna aliyeweza kujitokeza zaidi ya Bwana Muhammad Iqbal na Bwana Yusuf Muhammad.
ambaye hata hivyo alikosa sifa baada ya kushindwa kutoa barua ya kumpongeza kuwa ameshinda kwa madai kuwa barua ameipoteza. Hivyo Wizara ya Habari na Utalii iliamua kumtangaza Bwana Mohamed Iqbal kuwa mshindi na kumpatia zawadi hiyo yote ya shilingi 200 pamoja na ngao. Bwana Mohamed Iqbal anasema anachosikitika ni kuwa mchango wake bado wa Tanzania hawauthamini, lakini yeye anaipenda sana nchi yake ya Tanzania na anajivunia kuwa Mtanzania, japo anadhani dini yake ya Uislamu ndiyo tatizo na hataki kutambua mchango wake, ila anaamini kuwa kuna siku moja ukweli utakuja kujulikana. Na mpaka kufikia hapa nahitimisha makala hii fupi ama historia hii fupi kuhusu historia ama kuhusu asili ya jina la Tanzania. Historia hii imeandikwa nami msimulizi wako na kusomwa na Omari Ibrahim Said. Nashukuru sana na kwaheri.